Kitu kinakuwa kinapata thamani. Kwa hiyo thamani ya kitu ni pale tunapokitumia. Simu kama hizi zinapata thamani kwa sababu tunazitumia na tunatoa hela ili tuzitumie. Kwa hiyo maana yake tunavyozitumia ndipo zinapokuwa na thamani. Magari, barabara ni kwa sababu tunazitumia. Kitu kisipokuwa kinatumika hakina thamani. Ukiangalia hata kwa mfano kama hizi sayari ya Jupiter au Mars, inawezekana labda kuna viwanja vya kutosha, inawezekana kuna vitu vizuri, lakini haina thamani kwa sababu hatuitumii. Lakini viwanja vya Masaki, viwanja vya Mbezi, viwanja vya sehemu fulani ni kwa sababu tunavitumia kujenga nyumba, tunavitumia kuweka biashara zetu, ndio maana vinapata thamani. Kwa hiyo hata hizi platform zote cryptocurrency zinapata thamani kutokana na matumizi. Zenyewe kama zenyewe hazina thamani, zenyewe kama zenyewe hakuna kitu inachokifanya, hazina hela. Hela inatokana na watu ambao wanazitumia, wako tayari kutoa hela ili waweze kupata hicho kitu, na ndipo thamani yake inapata. Na kwa nini watu wako tayari kutoa hela? Ni kwa sababu dunia inabadilika, yani dunia inabadilika. Platform zilizopo katika mapinduzi ya nne ya viwanda ni tofauti na platform zilizokuwepo katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Biashara zilizopo katika mapinduzi ya nne ya viwanda ni tofauti na biashara zilizopo katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Opportunities zilizopo katika mapinduzi ya nne ya viwanda ni tofauti na mapinduzi ya tatu ya viwanda. Sasa hivi ni dunia ambayo smart contract, ni dunia ambayo robots, ni dunia ambayo artificial intelligence inachukua nafasi ya binadamu. Mwaka 2023 asilimia 40 ya teksi zote Dubai zitakuwa ziko automatic, zitakuwa zinajiendesha zenyewe bila kuwa na madereva. Kwa hiyo sehemu kubwa ya madereva watakosa ajira. Ukija treni za Dubai hazina madereva, hakuna wakusanya watu ambao labda tuseme nauli, unaweza ukaenda ukaswap tu ukaweka hela mwenyewe kwenye ATM pale pale, ukawa na ile kadi yako, hakuna mlinzi anayekuangalia. Wewe mwenyewe unaenda una punch tu kwenye kadi inafunguka, kwenye gate kinafunguka, unapanda treni, treni ikifika inasimama yenyewe, unaingia, inaenda, inafika kituo, unashuka, unaondoka. Hamna cha dereva, hamna yani lipo tu linafanya kazi usiku na mchana, yako mengi yanapita tu na hamna shida yoyote. Lakini kazi za maelfu ya watu tayari zimechukuliwa. Kwa hiyo ni lazima tunapokuwa tunasoma, ndio maana mimi nasisitiza sana elimu. Elimu tunaongea facts, research, kwa sababu tunaongea ni wasomi. Sisi ni wasomi, tunafanya research kubwa sana, kwa hiyo tunaongea facts. Hizi facts ndizo ambazo tunakuwa tuko tunashare na watu kulingana na dunia inavyotakiwa. Ndio maana nilikuwa nawaambia tuko katika mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini kuna watu wanaishi maisha ya zama za kale. Kuna watu wanaishi mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Hichi ni kitu ambacho ni ukweli, kwa sababu mapinduzi ya kwanza ya viwanda watu walikuwa wanatumia makaa ya mawe. Kabla ya hapo walikuwa wanatumia kuni, lakini mpaka leo watu wanatumia kuni, wanatumia mkaa, watu wanatumia wanyama mpaka leo. Lakini hao watu bado wanatumia kuni na mkaa, hao watu bado wanatumia punda kubeba mizigo, lakini hao watu wana smartphone. Ina maana wameruka stage za kwenda kwenye magari, stage za umeme. Mtu ana smartphone lakini anaichajia kwenye duka la mangi. Umeona? Kwa ina maana hata umeme ambao uligundulika katika mapinduzi ya pili ya viwanda, umeona, karne ya 19, maana yake mpaka leo kuna sehemu nyingi sana huku Afrika haujafika. Kwa hiyo umeona kabisa kwamba bado tuko nyuma, lakini hii jamii imeruka, yani imeruka stage, yani maendeleo kutokana na utandawazi imeruka stage ikajikuta iko katika mapinduzi ya nne, wanamiliki smartphone ambayo ina nguvu mara 10,000 zaidi ya kompyuta ambayo ilipeleka mwezini rocket, lakini hawezi kuitumia ile smartphone. Sasa akifikiria katika zama za sasa hivi zile fursa zitakuwepo, atapata ajira, atapata kazi, biashara itaenda kirahisi rahisi.
Huwezi ukafanya katika mazingira kama hayo, kila kitu kinabadilika. Sasa hivi ulikuwa una ukumbi watu wanafanyia mikutano, sasa hivi tunakaa kwenye Zoom. Mimi niko Dubai, wengine sijui wako Mwanza, wengine wako sijui wapi, wote kwa pamoja tumekutana katika platform. Ndipo dunia ambavyo inavyoelekea. Kwa hiyo na mindset zetu na zenyewe zibadilike. Sasa siku ya leo ninaendeleza somo ambalo nilikuwa nimelianza jana na ni somo la smart contracts. Nilikuwa nimetoa smart contracts na nikachukua case study ya smart contract ambayo inaitwa Forsage. Ziko smart contract nyingi, lakini katika hii smart contract una uwezo wa kuangalia katika hizi smart contract, je, ni smart contract ipi ambayo inakufaa? Lakini mbali tu na kukufaa ni kwamba kuna vigezo ambavyo utapaswa wewe kuvipitia ili kuhakikisha kwamba je, hiki kitu ambacho kimekuja ni genuine, kwa sababu ukiangalia zipo nyingi zinakuja na uwezi ukajizuia kuzisikia. Utawaona ndugu zako, utaona marafiki zako wanafanya. Je, uache kwa sababu ufahamu? Unaweza ukaacha ukakuta, je, ni kweli zinasaidia watu? Au ufanye, je, kama wanakudanganya, ni uongo? Maana yake mwisho wa siku elimu ndo swala la msingi, elimu. Na jana niliwaambia hii smart contract ya Forsage. Forsage maana yake ni Fast and Furious, na Forsage siku zote utakuta inatumia simbo ya cheetah, ni ndo alama yake. Cheetah ni mnyama mwenye spidi kali kuliko wote. Sasa kutokana na Forsage mfumo wake ulivyo, ndio maana inakuwa ni smart contract ambayo ina spidi kubwa sana ya kuwasaidia watu kutengeneza cryptocurrency zaidi ya vitu vyote. Sasa Forsage ni nini? Bidhaa iliyomo ndani ya Forsage, je, kuna product gani ambayo watu wanauza na kununua? Forsage inafanyaje kazi X3 na X4, XXX, sijui X Gold, na lengo la kushiriki Forsage na nini kinapaswa kufanyika? Sasa jana niliwaambia Forsage ni moja ya application ambazo hazimilikiwi na mtu yoyote. Kwa hiyo Forsage, ukisikia Forsage au ukisikia smart contract nyingine ambazo mtakuwa mnazifahamu, tutaweza kuzichambua nyingi nyingi, lakini zinakuwa ni applications, sio kampuni, sio taasisi, sio NGO, wala sio investment, sio uwekezaji. Sio kama nimeinvest pesa zangu, hapana. Ni applications ambazo hazimilikiwi na mtu yoyote, zimetengenezwa. Kuna waliozitengeneza, creators wameandika zile kodi na wakaziingiza ndani ya blockchain, kwa sababu blockchain nyingi kama Ethereum, Tron, Binance ni open source, kodi zake ni open. Kwa hiyo zinaruhusu watu wengine au maprogramu wengine kutengeneza applications na kuziweka ndani yake. Sasa kwa sababu hizi applications ziko ndani ya blockchain, hizi applications zinaitwa decentralized application au smart contract. Kwa hiyo ni application kama zilivyo Facebook, zilivyo Instagram, zilivyo WhatsApp au Zoom, ila tofauti yake ni kwamba hizi ni application ambazo zipo katika blockchain, na blockchain ni internet version 2. Kwa hiyo kuna applications, alafu Facebook, Instagram ni application ambazo zipo katika internet version 1 ambazo zinakuwa zinawamiliki, zinakuwa zina mamlaka ya kati ambayo ina control. Lakini Forsage na smart contract nyingine hakuna mamlaka ya kati ambayo inazi control, na tulisema kwamba zipo katika blockchain tatu tofauti ya Ethereum, Tron na Binance, ambapo mtu yote anaweza akazifanyia kazi na malipo yote yanayoingia katika Forsage ni kati ya mtu na mtu, kati ya wallet na wallet, kwa sababu hakuna mamlaka ya kati. Na haya malipo, kwa sababu Forsage ni software ambayo iko ndani ya blockchain, haitumii dola, pound wala t-shilling, inatumia fedha za kidijitali ambazo ni BUSD, Binance US dollar ikiwa unatumia Binance, au TRX ikiwa unatumia Forsage ambayo iko kwenye blockchain ya Tron, au Ether ikiwa ipo katika blockchain ya Ethereum. Na wale wanaoitumia ile Forsage, ndio wanaokuwa wamiliki na wanapata 100% ya malipo yote yanayofanyika katika hiyo program. Kwa hiyo wale wamiliki wale wanapata 100% na hayo malipo wanayapokea katika wallet zao. Sasa pia tuliangalia sasa, je, sasa ni bidhaa gani ambayo iko ndani ya blockchain ya Forsage? Bidhaa iliyopo ndani ya blockchain ya Forsage ni smart contract. Ile smart contract hii ndio watu ambao wanainunua hii smart contract, ndio ambavyo watu wanainunua na kuiuza hii smart contract ambayo iko ndani ya blockchain ya Ethereum au iliyoko ndani ya blockchain ya Binance au iliyoko ndani ya blockchain ya Tron. Hii hapa ndio ambayo watu, hii hapa ndio watu wanaokuwa wanainunua. Sasa ile smart contract umeona ipo huku ndani, alafu watu wako nje wanaitumia, hakuna mtu ambaye yuko huku ndani. Kwa hiyo ukiwa na simu yako hapa au ukiwa na kompyuta yako, kila kitu unakuwa unajikontrolia wewe, na watu wengine wanakuwa wako huku wanaitumia, hawa watu wanaitumia hii platform. Kwa hiyo platform kama platform yenyewe sio nzuri wala sio mbaya, isipokuwa uzuri wake unatokana na watu wakitumia na kupata vitu vizuri. Ubaya wake hautokani na platform, unatokana na watu wanaokuwa wanaitumia. Sasa hii platform kwa sababu inakuwa haina mmiliki, hii product ya hii smart contract, hizi ndizo digital product au ni platform ambazo zipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Hii smart contract kwa sababu nimekwambia hamna mmiliki, maana yake ni kwamba mtu yoyote aliyenayo anaweza akaiuza. Kwa hiyo sasa maana yake wewe ukiwa umeinunua na unainunua kwa mtu aliyenayo, kwa aliyetengeneza ndo alikuwepo nayo wa kwanza. Kwa hiyo alivyomuuzia, baada ya hapo mnaweza mkaiduplicate, kila mtu akaweza akauza aliyenayo. Kwa hiyo wewe ulipokuwa umeinunua ukaipata, maana yake kuna cryptocurrency ambazo ulizitumia kwa ajili ya kununua, lakini maana yake ni kwamba unapokuwa unaiuza sasa kwa mtu mwingine, huyu buyer sasa anapokuwa anataka kununua anakuwa na wallet yake, anakuwa na cryptocurrency, anazitoa zile cryptocurrency anazipeleka kwenye smart contract ili ku register au kupata hiyo wallet, ile smart contract, na ile smart contract inaichukua hela inaipeleka kwenye wallet ya huyu mtu. Kwa hiyo hii hapa ndo product ambayo huyu jamaa anaondoka nayo, ile platform anakuwa nayo kwenye simu yake au kwenye device, na huyu hapa anakuwa ameondoka na cryptocurrency. Sasa kwa yule mtu anayesema hii ni scam au hii ni wizi, maana yake anakuwa haelewi. Hii hapa ni product ambayo kunakuwa kuna willing buyer na willing seller. Wameamua kwamba mimi ninaitaka hii platform. Umeona? Kwa mimi ninavyoitaka hii platform, maana yake ni kwamba niko tayari kununua hii platform. Kwa hiyo ndo maana na kuna kuwepo, hakuna mtu anayesimamia kati. Kwa hiyo ile contract ile ni code, line of code program imetengenezwa ndani ya blockchain ambayo inawezesha hiki kitu kutoka kwa huyu na kwenda kwa huyu, na huyu akatoa huku akakipeleka huku. Kwa hiyo ile ndio product inayokuwa inafanyika, na wale watu wote ambao unaona kuwa wametengeneza pesa ni biashara ya smart contract ndio inayokuwa inauzwa, na ndio hicho kitu ambacho watu wanakuwa wanapokea. Kwa hiyo sasa ukiwa umefanya biashara ya Forsage au ukiwa na platform hiyo smart contract ya Forsage, maana yake malipo ambayo wale watu wanakuwa wanalipa wateja, wewe unayapokea 100%. Kama wametoa $1,000, maana yake $1,000 hiyo yote ni yako. Alafu pili ni kwamba hii smart contract unainunua mara moja. Ukishainunua mara moja, ila unaweza ukaiuza over and over again kadiri ya muda unavyokuwa unataka. Alafu ndani ya Forsage kila mshiriki anakuwa ni mmiliki anayejitegemea, umeona, na amwathiri mtu mwingine, umeona. Kwa hiyo anajitegemea yeye mwenyewe, yeye anakuwa anamiliki ile platform yake. Na kipengele cha mwisho ni kwamba wale walioitengeneza Forsage wao sio wamiliki, bali ni watumiaji wa Forsage kama watumiaji wengine. Hawana mamlaka yoyote, hawana uwezo wa kuifunga, Hawawezi kubadili kodi wala hawawezi kubadili vigezo kwa sababu Forsage iko ndani ya blockchain iko ndani ya blockchain ile ya hiyo blockchain. Sasa tofauti kati ya Forsage ambayo ni decentralized application na applications nyingine au makampuni mengine ni kwamba walioitengeneza Forsage hawana mamlaka katika Forsage, lakini katika program nyingine au makampuni mengine watengenezaji au wamiliki wa kampuni wanakuwa wana mamlaka na wanadhibiti kila kitu. Sifa ya pili, watumiaji wa Forsage au members wanaotumia Forsage ndio wenye mamlaka yote na mafanikio yao yapo mikononi mwao. Lakini katika makampuni mengine wewe ni mwanachama au wewe ni mshiriki tu, hauna mamlaka, unapaswa kufata kile unachoelekezwa na kampuni. Katika Forsage hauwezi kuathiriwa na maamuzi mabovu ya wamiliki au wasimamizi kwa sababu hawapo. Lakini katika makampuni mengine, program nyingine, unaweza ukaathiriwa na maamuzi mabovu ya wamiliki au kampuni. Umeona, malipo yanafanyika, yanaingia kwako mazima mazima katika Forsage bila kugawana na mtu yoyote, lakini katika maprogramu mengine au project nyingine unapokea commission, unapokea mshahara au unapokea motisha. Sasa katika Forsage malipo yanafanyika papo kwa papo na yanaenda moja kwa moja kwenye wallet yako. Katika program nyingine unasubiria malipo yaandaliwe mwezi mmoja, miezi miwili. Umeona, na malipo yako yanakuwa kati ya watu. Hauwezi ukapoteza fedha zako katika Forsage au katika smart contract kwa sababu zipo mikononi mwako, fedha zipo katika wallet yako, fedha zipo katika system, kila mtu yuko na fedha zake. Lakini sehemu nyingine unaweza ukapoteza fedha na mtaji wako kwa sababu fedha kuna watu wanaozishikilia, wakiamua kufunga kampuni, wakiamua kuondoka, au mtu akifa anakuwa ameondoka. Malipo katika Forsage hayana kikomo, lakini malipo katika sehemu nyingine kuna mikataba, ina maana mkataba wake unakuwa una kikomo, na kila kitu katika Forsage kiko wazi kwa sababu miamala yote unaweza ukaithibitisha, unaweza ukai audit kwa sababu kodi zake ziko open, lakini katika project nyingine uwazi ni mdogo sana. Sasa kwa nini mamilioni ya watu wameamua kujiunga na Forsage na kuacha vitu vingine? Ni kwa sababu dunia inabadilika. Dunia inabadilika. Zamani ukiangalia hawa watu, asingewaza kuwa na smartphone huyu mtu kama huyu. Asingewaza kuwa na smartphone. Yeye akili yake ilikuwa ipo kwenye mawe ya kuwaza mayai ya ndege na matunda. Hiyo ndio akili yake ilivyokuwa. Baadaye wakaendelea wakaanza kujua yani product ni hizi fimbo nzuri, ili akienda kuwinda swala aweze akapata fimbo nzuri ya kuwindia swala. Hawa watu walikuwa wanakula nyama mbichi. Baadaye wakaja wakagundua moto. Product hapa ilikuwa ni hivi vijiti vya kupata moto mzuri. Umeona? Baadaye wakaanza kutengeneza chuma. Kwa akili zao zikawa zinaenda katika vitu vile vile wanavyoviona kwa wakati huo. Sasa dunia ikatoka ikaenda katika maendeleo, mazama za viwanda. Kwa hiyo watu biashara zao ilikuwa ni kufanya kazi viwandani, kutengeneza nguo na kazi hizo hizo. Lakini baadaye ilivyokuja mapinduzi ya tatu, zikaja kompyuta, fursa zikaanza kubadilika. Wakaja wakina Bill Gates, wakaja wakina Amazon wale, wakina Jeff Bezos, wakaja wakina Alibaba, wakaja wakina Mark Zuckerberg na applications nyingi nyingi. Kwa hiyo products au shughuli zilizokuwa zinafanyika katika mapinduzi ya tatu ya viwanda ni tofauti na shughuli nyingine. Zamani watu walikuwa wanaangalia picha kwa kutumia album, lakini katika mapinduzi ya nne ya viwanda huhitaji album, unapaswa tu kuingia Facebook ya mtu, unapaswa kuingia katika Instagram ya mtu, utaona picha zake zote ameshaziweka hapa. Ukiangalia madarasa haya, la zamani tulikuwa lazima tukutane darasani, lakini sasa hivi kila kitu kiko kidijitali. Kwa fursa zilizoko pale, kazi mimi navyofundisha katika Zoom natengeneza hela nyingi sana zaidi ya nilivyokuwa nafundisha chuoni nikienda darasani, kwa sababu fursa sasa hivi zinabadilika. Sasa hivi tupo katika zama za kidijitali, tupo katika information age. Umeona? Sasa katika information age, maana yake fursa zilizopo pale ni tofauti.
Umeona? Ndio maana unaenda kushuhudia kitu ambacho haujawahi kukiona maishani, na hicho kitu kimeletwa au kimewezeshwa na miundombinu ya mapinduzi ya nne ya viwanda, miundombinu ya internet version 2. Hicho kitu inaitwa Forsage smart contract au smart contract nyingine. Sasa hii kitu kikubwa ambacho unapata wewe, unapata umiliki wa biashara yako. Siku zote wewe unakuwa unafanyaga biashara za watu, unakuwa umeajiriwa, unakuwa unamfanyia mtu kazi, mtu anakuwa ameleta platform, wewe unakuwa una kodi. Lakini katika Forsage wewe unakuwa unamiliki program ambayo hata wewe kutengeneza kodi hauwezi, kwa sababu malipo yote yako kwenye wallet yako na kazi zote unazozifanya zote zinaenda kupatikana na wewe. Hiyo ndio unani yako, una total control ya future yako. Wewe una control, ukitaka kupata sana utapata, ukitaka kupata kidogo, bila mtu mwingine kukuathiri. Inakupa uwezo wa kupata malipo mia kwa malipo mazima mazima 100% na yote yanaenda kwenye wallet yako. Sasa kuna vitu vingi sana vya kujiuliza, kwa nini watu wengi wanaiongelea Forsage kila siku? Kwa nini katika wiki 83 Forsage imeweza kuwa na watu zaidi ya 1.6 million? Kwa nini katika wiki 83 Forsage imekuwa na zaidi ya dola bilioni 2 ambazo watu wamezipata? Ni kwa sababu Forsage ndio njia rahisi ambayo katika hizi zama za kidijitali ambazo watu unaweza kusaidia wewe kupata mafanikio, na kila mtu anayo nafasi ya kukitumia chombo hiki na kila mtu anayo nafasi ya kufanikiwa. Sasa Forsage ndio kitu ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo na namna ya kukitumia. Kwa hiyo kwa macho yako utaona na kwa masikio yako utatambua namna ya kufanya ya kuitumia. Sasa Forsage inafanyaje kazi katika hii Forsage inafanyaje kazi? Nataka niende nikaishow moja kwa moja kutoka katika system. Nataka niingie katika system moja kwa moja niweze nikaionyeshea huko, sitaki kutumia notes. Ngoja niende kwenye system ili muweze mkaona jinsi ambavyo Forsage inafanya kazi. Sasa Forsage nimesema iko ndani ya blockchain. Forsage ipo ndani ya blockchain. Sasa hapa hii website sio Forsage. Hii ni interface. Hii hapa ni kiungo kati ya blockchain na wewe, kwa sababu katika blockchain inatumika lugha ambayo watu wengi hawawezi wakaielewa. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi hawawezi wakaelewa, ndio maana inatengenezwa website ili watu wasiingie manually, kwa sababu kule kuingia manually ni kazi. Kwa hiyo hii website yenyewe inatafsiri lugha ambayo iko katika blockchain, inatoa statistics ambazo zipo katika blockchain. Kwa hizi data zote ambazo unaziona katika hii website, maana yake ni kwamba yenyewe inakuwa ina interface, yani inakuwa ina reflect kile ambacho kinaendelea katika blockchain. Ukilog in utaziona zile blockchain zote tatu, Ethereum, Tron na BUSD. Lakini pia utaona katika hii Forsage hapa kuna community kubwa, kuna academy. Ukitaka kwenda kujifunza huko unaweza ukajisajili hapo, wanafundisha mambo mengi. Lakini ukiangalia katika Forsage kuna hela nyingi sana ambazo zimepatikana kulingana na gharama ya cryptocurrency kwa siku ya leo. 2.1 billion zimeshaweza kupatikana katika Forsage, lakini 1.6 members wameshaweza kuingia. Sasa hizi 2.1 billion, hizi hela zipo kwa watu, hazipo kwa mtu yoyote. Forsage ni platform ambayo ni ya watu, watu ndo, yani hela zinabakia kwa watu, na ndio maana ukiangalia kuna watu hapa, huyu hapa ametengeneza 1.7 milioni akiwa na watu 16, huyu akiwa na watu 15 ameweza kutengeneza 2.3 milioni, huyu akiwa na watu watatu ameweza kutengeneza 1 million US dollars, huyu akiwa na watu watatu ameweza kutengeneza 1 million US dollars, huyu akiwa na watu watano ameweza kutengeneza 1.1 million US dollars, huyu akiwa na watu 11 1.7 milioni. Kwa hiyo ni kwamba kazi, huyu hapa akiwa na watu wawili ameweza kutengeneza 1.4 milioni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna hela ambazo ziko nyingi ambazo watu wanaweza, kuna matokeo makubwa ambayo yapo ndani ya Forsage. Sasa Forsage yenyewe iko wapi? Hapa kuna Kuna hii hapa, hizi data zote ziko ndani ya blockchain, na ukiangalia zile contract address ndizo hii hapa. Nitabonyeza hiyo contract address moja, utaweza kuiona hapa. Naingia moja kwa moja kwenye Binance Smart Chain. Ukiingia katika Binance Smart Chain utaweza kuiona ile Forsage. Mimi nitaingia hapa katika hii contract, nitaibonyeza. Umeiona imekuwa verified. Imekuwa verified maana yake tayari imeshakuwa umeiona hii contract source code verified iko na imekuwa verified lini? Hii ya Binance tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Kwa zile kodi zilizoitengeneza Forsage ndio hizi hapa. Hizi hapa ndizo kodi. Watu wengi hawawezi kuzielewa hizi kodi, ndio maana imewekwa website ili iweze katafsiri zile kodi. Hii kodi ya Forsage unaweza ukaicopy, unaweza ukaiview, unaweza ukaiedit, unaweza ukaifanya, iko wazi na unaweza ukahakiki miamala yote inayofanyika katika Forsage. Ukiangalia miamala ambayo imefanyika, zile dola bilioni 2 zote zimepitia hapo. Unaweza kuna muamala sekunde 36 umetokea, sekunde 48, dakika moja, dakika ngapi? Sasa ile miamala unaweza ukaiona yote kwamba hapa ukiangalia iliingia BUSD 80 au dola 80 ikatoka pale pale BUSD 80. Kwa hiyo umeona in and out, maana yake hela ikiingia kwenye Forsage pale pale inatolewa, inakuwa inatumwa katika wallet ambayo mtu amefanya. Lakini hapa kunakuwa hakuna mtu wakati, hakuna kampuni, hakuna mtu yoyote ambaye anazisimamia. Hizi zote zinawezeshwa na blockchain ya Binance au blockchain ya Ethereum au blockchain ya Tron. Ndio maana Forsage zimeshapita ndani yake au zimepatikana 2.1 billion US dollar, lakini balance ya Forsage ni sifuri. Kwa hiyo hii hapa inaonyesha kabisa kwamba smart contract ya Forsage haitunzi hela, hela zipo ndani ya watu. Kwa hiyo hakuna, wewe umefanya kazi unapata mshahara wako leo hii hii, hakuna mtu yoyote anayekutunzia, hakuna mtu yoyote ambaye unasema atakimbia na hela yako, hakuna mtu yoyote ambaye unasema anatunza chochote, kwa sababu balance iko sifuri. Lakini hela ziko wapi? Unaweza ukaangalia hii miamala yote inakuwa hela inaingia inatoka, hela inaingia inatumwa katika inakuwa inatumwa katika wallet husika, kwa sababu hapa ni peer to peer. Hii miamala ni peer to peer. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila kitu kipo sawa. Sasa tukirudi sasa katika hiyo ndio Forsage. Ukitaka kwenda kwenye Tron pia na yenyewe iko hivyo hivyo, ukitaka kuingia kwenye Ethereum pia na yenyewe iko hivyo hivyo. Take your time, go and do your research, unaweza ukaziona hapo. Sasa hizi Forsage zenyewe zinafanya kazi gani? Zinafanyaje kazi? Kwa hiyo ile smart contract ambayo unakuwa unainunua, nitaingia katika mfano mmoja, nitaingia katika hii Binance, mtaweza kuona, nitachukua moja, nitachukua tu account, nitapika account yoyote. Hii smart contract ambayo unakuwa unainunua, hii Forsage yenyewe haipo ndani ya website. Kwa hiyo hiki katika website unachokiona ni reflection ya kile ambacho kinakuwa kimetokea katika blockchain. Kwa hiyo hii hapa ni reflection. Ndio maana ukiangalia hela zote haziko hapa, data zote haziko hapa. Hii hapa tu inaonyesha kitu kilichoko katika blockchain. Sasa katika Forsage kuna hii smart contract ya Forsage ambayo mtu unainunua ina programu nne ndani yake. Kuna Forsage X3, kuna Forsage X4, kuna Forsage XXX na Forsage X Gold. Kwa hiyo hiyo X Gold utaona kama inakuja, lakini hizi nyingine zote mtu anaweza akazifanya kwa pamoja. Sasa Forsage X3 hizi zote zinakuwa zina kazi tofauti. Forsage X3 yenyewe imewekwa pale ili mtu yoyote ambaye yuko nayo aweze akaiuza na atengeneze pesa. Kwa hiyo ile ni direct sell. Kwa hiyo ukiwa na hii Forsage unaweza ukaiuza muda wowote, manake unapokuwa umeiuza, kunapokuwa kuna wateja wameinunua, maana yake wewe unatengeneza pesa. Lakini Forsage X4 hii hapa ni kazi ya teamwork. Kunapokuwepo kuna timu, hata yule ambaye kuna watu wengine ambao watapokea malipo kwa kazi ambazo zimefanywa na jamii, na kuna watu ambao hii ni kazi ya ushirikiano. Kwa hiyo ni katika programu nzima wameweka programu ambayo unaweza ukafanya kazi wewe mwenyewe, alafu wameweka programu ambayo mnaweza mkafanya kazi kwa ushirikiano. Umeona? Alafu kuna hizi nyingine XXX na zenyewe ni kazi kwa ushirikiano. Lakini kama mtu anataka kupiga hela ya haraka haraka, Kama mtu anataka kufanya kazi kwa bidii bila usumbufu wowote, Forsage X3 na Forsage X4 ni programu ambazo mbili zimechanganyikana. Moja unafanya mwenyewe, nyingine unafanya teamwork ambayo iko very limited katika nani. Sasa ukiangalia katika hizi program zenyewe zote zina vipande 12, yani zimegawanywa katika vipande 12. Kwa nini sasa wamezigawanya katika vipande 12? Ni kwa sababu ukisema hili ni program lote hili lizima lote hili la Forsage X3 hili lote, gharama yake ni kubwa, ni karibia milioni 50. Lakini wakaona kwamba kwa sababu hii program ni program ambayo inaenda kudili na watu wengi sana, wengine wa chini, wengine wa kawaida, wakaamua waigawe katika vipande vidogo vidogo ambavyo unaweza ukavinunua. Kwa hiyo viko vipande 12 ambavyo unaweza ukavinunua tofauti tofauti. Sasa hivi vipande 12 ni vyanzo vya mapato, ndio product, ndio license, yani license level 1, level 2, level 2. Ni sasa na nyumba, uwe una vyumba 12, chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukodi chumba ukafanya kitu chochote, au umeenda kununua sukari, unaweza ukanunua gunia zima au ukanunua kilo moja moja. Kwa hiyo hivi vyumba ni vyanzo vya mapato. Hii ni biashara ambayo haihitaji logic ya mapinduzi ya viwanda. Hii biashara ni biashara ambayo haihitaji logic ya zama za mawe. Hii ni vitu ambavyo wanafanya, sio vya kila mtu. Hizi ndio wale ambao watu wana smartphone wanajua kazi ya smartphone. Wanajua, kuna watu ambao kazi ya smartphone yao wao ni kuchati tu, hana hata umeme, hana hata, yani hata choo hana, lakini amepewa smartphone. Kwa kila kitu akikiona atakuwa anafikiria ni scam, kwa sababu akili yake yeye ipo katika zama za mawe. Sio kosa lake. Huyu mtu anakuwa anahitaji elimu. Umeona? Kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika. Vitu vinavyofanyika katika dunia sasa hivi ni dunia, mambo yanabadilika katika speed of light. Umeona? Sasa ukija kabisa, mtu anashangaa kwamba hii inakuwaje ni chanzo cha mapato. Ndio maana unaweza kumuuliza, je, Facebook ni chanzo cha mapato kivipi? Ukiangalia Facebook ina zaidi ya dola trilioni 1. Hiyo hela imepatikanaje? Sasa yeye hawezi kujua ile ni digital based product. YouTube hela inapatikanaje? Kwa hiyo watu wanapokuwa wameamua kuzitumia zile product, wanapokuwa wanaamua kufanyia kazi zile product, ndipo zinapokuwa zinapata value. Kwa hiyo hizi program zenyewe ziko neutral, zenyewe hazina kitu chochote isipokuwa watu wakiamua kuzitumia. Sasa kwa nini watu wanaamua kuzitumia? Kwa nini watu wanaamua kuitumia Forsage? Wanaamua kuitumia Forsage kwa sababu akiitumia anapata malipo yote. Hamna malipo yoyote yanayoenda kwa mtu mwingine yoyote. Malipo yake yakiwa ni haki yake, atapokea malipo mazima mazima. Lakini akienda kufanya biashara nyingine, labda tuseme anauza duka, lazima alipe kodi ya nyumba, lazima alipie umeme, lazima alipie mfanyakazi, lazima alipie ushuru, lazima alipie vitu mbalimbali, maji na kila kitu, afanye usafi, aweke mlinzi. Kwa mwisho wa siku hela anayoipata inakuwa ni nusu, inakuwa ni nusu. Akienda akasema afanye kazi awe agent, labda agent wa Emirates, akifanya kazi akaleta watu walete hela, ile hela yeye anapewa commission, anapewa 10%, lakini ile hela yote imeenda kwa wamiliki wa ndege. Sasa lakini katika Forsage akifanya kazi akauza ile smart contract kama ambavyo anauza kitu kingine, hii hela anaichukua 100%. Ndio maana hii ni platform ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo kama upeo wako haujafika katika mapinduzi ya nne ya viwanda, you cannot see the value, you cannot see the opportunity iliyoko hapa, ambapo sasa watu wengi wanafanya ndivyo product ambazo zipo. Hii ni product, ni digital based product. Mtu anafikiria product ni lazima kuwe kuna madawa, kuwe kuna nani, na watu wengine walishajua, anakudanganya, anakwambia peni kama hii, hii peni inakuzuia mionzi, sijui peni anakuuzia milioni 1, kwa sababu watu wanapenda waweze kupata hizo product. Lakini product sasa hivi ni digital product. Hii Zoom tunayotumia ni product, lakini ni product ya kidijitali. Tunaendesha mafunzo kidijitali, ni product ambayo nimelipia, lakini sikuwahi kupewa Zoom mkononi. Hii Zoom ni application ambayo ipo kwenye simu.
Kwa hiyo ndio naingia na wewe unaingia katika application tunatumia. WhatsApp ni application ambayo ipo katika simu. Kwa hiyo kama unatumia WhatsApp, kama unatumia Zoom, kama unatumia Facebook, na katika Facebook unaenda unafanya biashara, wakina Diamond wanatumia YouTube wanatengeneza pesa kwa kuuza music yao. Maana yake sasa hivi hizi smart contract ni application za mapinduzi ya nne, ni application kubwa ambapo hela haiendi kwingine kokote, hela inabakia kwako. Ukienda Facebook hela yote inaenda kwa Mark Zuckerberg. Ukienda YouTube, sisi tuna create content, hela zote zinaenda kwa wale wamiliki. Lakini katika smart contract hakuna mmiliki, mmiliki ni wewe. Ukifanya kazi wewe ndio unayepokea 100%. Sasa je, unataka 100% ya $5, unataka 100% ya dola 1,000, unataka 100% ya dola 100,000? Hiyo ni juu yako kulingana, yani wewe umfanyii chochote, hakuna mtu anayekumiliki, hakuna mtu yote ambaye unamfanyia kazi, ni wewe mwenyewe. Ukiamua unachokifanya ni sahihi, fanya. Ukiona unachokifanya hakikupi kutimizia ndoto zako, angalia dunia inapoelekea. Sasa hivi fedha zote zinatoka, wealth ina shift, hela inatoka katika traditional assets zinaenda katika blockchain technology. Ndio maana unapaswa kupata maarifa na kuweza kujua kutake advantage ya hivi vitu vinavyokuwa vinaenda. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni vyanzo vya mapato. Kwa hiyo sasa hiki chanzo cha mapato cha hiki hapa ni $5. Maana yake hii $5 ndio utakayolipa wewe kuweza kukinunua, lakini una uwezo wa kuiuza kwa watu 50, ukaiuza kwa watu 100, na kila moja ukapokea ile hela ambayo umekuwa umeiuza. Kwa hiyo unaweza ukaamua mpaka hii level ya 12 ambapo ni dola 9,900. Kwa hiyo unaweza ukaanza, kuna mifumo ambayo watu wanaitumia mpaka kufika level ya 12 kwa haraka, lakini all in all ukishafika level ya 12 unakuwa na platform yenye thamani ya milioni 50 X3 X4 milioni 50, na unaweza ukatengeneza pesa. Sasa ukija katika X4 sasa, X4 na yenyewe pia na yenyewe iko vile vile, ina yenyewe ina vipande 12 kuanzia cha kwanza, na kila kipande kimetengenezwa bei. Kwa hiyo unaweza ukaangalia cha kwanza ni $5, cha pili ni $10, cha tatu ni $20, cha nne ni $40, cha tano ni 80, all the way to level 12 ni dola 9,900. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakaamua waanze zote, kuna watu wanaweza kaamua aanze na tatu, alafu akaziuza akaziuza akaenda kanunua ya nne, akauza akauza akaenda kanunua ya tano, lakini all in all zote. Sasa katika hizi Forsage sasa X3 hii hapa, EX3, tuangalie hiki kipande, utakuja kuona kwamba huyu mtu hiki kipande amekinunua kwa $5, kwa sababu level 1 ni $5, lakini yeye katika kupitia hiki kipande ametengeneza $80. $80 zimetokana na nini? Kwa sababu kuna watu ambao wamekuja wamezinunua na zile dola 5 5 5 zote zimeingia. Hapa inaonyeshwa tu statistics, lakini hela yote ipo katika wallet yake. Unaweza ukaangalia ile miamala, na naweza nikapull hii wallet tukaenda tukaangalia, je, kweli hizi hela zimeingia katika wallet yake? Kwa hiyo sasa katika Forsage X3 kuna vyumba vitatu. Unaona kuna hii slot hii hapa ina vyumba vitatu chini yake, ambapo sasa katika hivi vyumba vitatu maana yake malipo yanayokuwa yanaingia yanakuwa yanaonekana katika hivi vyumba, yanakuwa yanaonekana katika hivi vyumba pamoja na sehemu ambapo hiyo hela imetokea. Ngoja ni pull hapa cycle iliyofanyika. Umeona hapa, yalikuwepo malipo hii hapa imetoka ID namba 37 67, huyu 44 85 na hii hapa. Kwa yanaonyesha yametoka wapi. Sasa katika haya vyumba vitatu, hiki chumba cha kwanza malipo yake utayapokea wewe. Chumba cha pili malipo yake utayapokea wewe. Chumba cha tatu hii hapa inafungua tena kile chumba ili kiweze kikawa empty kama hiki hapa, kiweze kikawa empty kama hiki hapa, ili uweze ukaja ukapokea malipo tena. Kwa sababu katika Forsage unaweza ukajiuliza, mbona sasa viko vyumba vichache? Sasa vyumba vichache maana yake nitapokea malipo matatu? Hapana. Malipo matatu yakishapokea zinajifungua tena. Umeona zimejifungua tena, zile taarifa zinaenda zinatuzwa katika archive. Sasa zikishajifungua tena, maana yake vinakuwa wazi. Kwa unaweza ukapokea malipo kwa malipo. Sasa hata ukiangalia katika database, ukiangalia hata katika database ya hiki ambacho tumetoka kukionyesha. Kwa mfano hapo ukiangalia utaona kabisa kwamba huyu mtu Huyu mtu yeye alikuwa anapokea, utaona alikuwa anapokea malipo mawili, lipo la tatu lina recycle, yani lina reopen ile slot. Anapokea tena malipo mawili, lipo la tatu lina reopen ile slot. Anapokea malipo mawili, lipo la tatu linaonekana ile slot. Na hivi vitu vyote vinakuwa vinafanya automatically. Malipo mawili, lipo la tatu linakuwa linafungua ile slot. Ndio maana umeona sasa, lakini katika hizi recycles, maana yake zile hela zinakuwa zinaenda kwa yule upline. Kwa hiyo katika hiyo dola 5 kaweza kutengeneza dola 80. Sasa ukiwa umeenda sasa level ya pili, maana yake sasa ni ile hela imeongezeka. Maana yake wewe hapa, maana yake hapo malipo unaanza kupokea hapa katika ile level ya pili ni dola 10 10. Pale umepokea dola 80, hapa umepokea dola 150. Level ya tatu utaona kabisa kwamba jamaa amepokea dola 120. Kwa nini? Utaona huku zimeingia dola 20 20 20 20, kafika kapokea dola 240. Ukienda level ya nne, jamaa alikuwa anapokea dola 40 40, kapokea dola 440. Kwa hiyo kadiri mtu anavyokuwa anaendelea mbele ndipo malipo ambavyo yanakuwa makubwa. Sasa ukiangalia mpaka kwa mfano ya account iko katika level ya 10, utaona katika level ya 10 kapokea tu lipo moja, umeona kapiga dola 2500, lipo moja tu kapiga dola 2500. Katika lipo level ya 9 hapa kapokea malipo mawili, kwa sababu level ya 9 ni dola 1250, 1250. Huku kapokea malipo mawili, kapokea dola 2500, ila level ya 10 kapokea lipo moja, kapokea dola 2500. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi ndio sasa ukiviunganisha vyote kwa pamoja, ambacho amekipata katika level 1, amekipata katika level 2, level 3, level 4, 5, 6, 7, ndio hii ametengeneza dola 10,390 katika hii Forsage X3, na katika Forsage X4 ukiviunganisha vyumba vyote alivyovifanya katengeneza dola 7,565. Sasa ukijumlisha zote ndio huyu hapa mtu katengeneza dola 17,000. Sasa ukija katika X4 na yenyewe ni vyanzo vya mapato. Ukiangalia kwa mfano ukiangalia hiki cha kwanza hiki, utaona yeye pia amekinunua hiki X4 kwa dola 5, lakini ameweza kutengeneza dola 75, dola 75. Sasa kwa sababu X4 niliwaambia ni teamwork, maana yake ni kwamba mnakuwa mnashirikiana katika kufanya kazi katika kufanya kazi mnashirikiana, lakini pia katika mapato pia mnashirikiana, kwa sababu unaweza usio umefanya kazi lakini ukaweza ukapata kutokana na X4. Kwa hiyo sasa katika X4 kuna mistari miwili. Mstari wa kwanza ni huu hapa ambapo ndani kuna vyumba viwili, hiki na hiki, alafu mstari wa pili ni huku hapa ambapo kuna vyumba vinne, hiki, hiki, hiki na hiki. Kwa hiyo kuna vyumba vinne. Kwa hiyo hii inaitwa X4 sababu ya mstari wa pili. Sasa katika hivi vyumba vinne, hizi sio nafasi za watu. Malipo yakiingia, lipo la kwanza linakaa hapa, la pili linakaa hapa, la tatu linakaa hapa, la nne linakaa hapa, la tano linakaa hapa, la sita likishakaa hapa, zinajifungua. Zikishajifungua zinaanza tena upya. Sasa katika haya malipo, kwa sababu mnafanya kazi kwa ushirikiano, hapa mnaweza mkajaza unaweza ukajaziwa na watu au mkajaza pamoja wewe na upline wako au katika timu, lakini katika mapato atakavyokuwa, ili haya malipo matatu, hili, hili na hili, haya ni malipo ambayo yanaenda kwa upline wako, lakini hili lipo hili, hila hapa na hila hapa yanakuwa ya kwako. Kwa hiyo wewe unapokea malipo matatu na upline wako anapokea malipo matatu, lakini katika kazi mnafanya kazi kwa ushirikiano. Anayefanya sana anapata sana, ambaye anafanya kidogo anapata kidogo, lakini pia anaweza akasaidiwa. Sasa hiyo ndio Forsage X4 inafanya kazi. Sasa katika Forsage X4 unaweza ukaona katika malipo matatu zinagawanyikaje. Unaweza ukaiona hapa. Huyu jamaa lipo la kwanza lilivyoingia alipata 0, lipo la pili lilivyoingia alipata 0, lakini lipo la tatu alipokea dola 5, la nne alipokea dola 5, la tano alipokea dola 5, la sita lika recycle. Kwa hiyo upline akala hili la kwanza na la pili pamoja na recycle, na yeye akala haya matatu. Baada ya recycle kufanyika ikaanza tena upya, malipo mawili akaenda kwa upline, alafu yeye akapokea tena malipo matatu Alafu ikaendelea. Kwa hiyo ule mzunguko unaendelea unaendelea, ndio hapo akaenda all the way kutengeneza dola 75. Kwa hiyo ameendaenda ameendaenda, tukiangalia kwa mfano kama zile level tofauti. Kwa hiyo hizi level zote zinakuwa zina operate katika mfumo huo. Kwa mfano ukija hapa katika level ya 8, ukija katika level ya 8 huyu katika X4 utaweza kuona kwamba ametengeneza dola 1920. Amezipata wapi? Kwa sababu kuna malipo mawili yalienda kwa upline 640, 640 iliondoka, lakini yeye akapokea 640, 640, 640, ambapo jumla ni 1920. Kwa hivi hapa ni vyanzo vya mapato ambapo zinakupa fedha za kidijitali. Sasa ukiangalia hapa, ukiviunganisha hivi vyote katengeneza dola 7565. Ukijumlisha dola 7565 na 10,370 ndio katengeneza dola 17,555. Sasa ukiangalia huyu mtu, je, hii hela ni ndogo? Hii hela ni nani? Na huyo mtu sasa tuangalie, twende kwa sababu hapo ukiangalia utaona kuna sehemu ya wallet yake. Hii wallet yake hii. Tunaweza tukakopi hii wallet, alafu tukaenda kwenye Binance Scan, tukaingia hapo tukaandika Binance Scan. Binance Scan hapa. Tukaingia hii wallet tukaiweka katika Binance Scan. Haya, nimeibonyeza Binance Scan hapo. Haya, nitaipaste ile wallet ambayo nimeicopy. Na ipaste hapa. Ukishaipaste utaweza kuona ile wallet sasa ile pale ambayo tulikuwa tunaiongelea. Sasa ile wallet tutaenda kwenye transactions hapa, tutaenda kwenye transactions. Sasa katika hizi transactions tutaona sasa miamala. Aha, hapa angalia kilichotokea. Masaa 4 yaliyopita katoa dola 80. Masaa 5 yaliyopita katoa dola 640. Umeona hapa masaa 5. Ngoja tu, ngoja, ngoja, ngoja ni show. Masaa 4 yaliyopita alitoa dola 80 ikaenda ikapelekwa kwenye hii wallet. Masaa 5 huyu jamaa alitoa dola 640. Hiyo hela ilitoka wapi? Ilitoka kwenye Forsage. Umeona hii contract Forsage, jamaa alipokea 640. Pale pale alivyoipata alitoa akaipeleka kwa mtu. Alafu aya, masaa 12 yaliyopita alipokea hii dola 80 ambayo ndio amekuja kuitoa hizi katika huu muda alivyokuja akazitoa. Lakini pia iliingia dola 600 akatoa dola 590 na hapa pia alitoa dola 10. Kwa unaweza ukaona miamala ambayo inakuwa inafanyika. Sasa hii miamala yote ipo wazi, ipo wazi, ambapo mtu anaweza akakwambia kwamba mimi natengeneza hela, ukaangalia ile miamala, unaweza ukaenda ukachukua ile wallet, ukishachukua ile wallet ukaenda sasa ukaanza kuchunguza, ukaenda hapa uka print, uka download lile file hapa. Umeona hapa unaweza uka download ile file ukaweza kuhakikisha kwamba nataka muamala kuanzia, ngoja nikuonyeshe. Ukasema unataka muamala kuanzia August, July, tangia May, kuanzia May 1st mpaka tarehe 30 Juni. Haya, ukaandika not a robot na download ili file uone kwamba hiki kila kitu kiko verifiable. Hapa utaiona hapa tayari, hapa iko inafunguka, ili Excel limeshafunguka. Ngoja nilibonyeze. Umeona hapa liko linafunguka hapa. Hapa umeona hapa ina faili lile lote limeonyesha. Sasa ngoja nizi pull zile transactions alafu niangalie, nitaweka ile miamala ambayo nilikuwa niko na kuonyesha. Inaonyesha inaenda kwa nani, hela imetoka kwa nani. Sasa tuangalie time na date hapa. Haya, imeanza sasa. Tushuke chini hapa, tushuke chini, utaona ile miamala, hii miamala, huu muamala wa tarehe 29 Tarehe 29, ngoja niwaonyesheni hapa ili sasa muweze mkajua kwamba tukiwa tunaongelea hizi smart contract ni watu wanakuwa waelewi kwa sababu hii kitu ni too good, yani ni kitu kikubwa sana kwao. Yani mtu kwanza tu kupata umeme ni shida. Smart contract ataweza. Hii tarehe 29 mwezi wa 9 ile dola 80 si moja nilikuze ili yani nilifanye lile likubwa ili Excel sheet ili likuze hapa. Umeona sasa huu muamala huu, ule muamala ambao huu hapa wa tarehe 29, huu muamala wa tarehe 29 leo, ile dola 80 iliyokuwa nawaonyesha, dola 80 hii hapa tarehe 29 tena leo, ule muamala wa dola 640 ule huu hapa. Sasa ukiangalia katika hii wallet, ukiangalia katika hii wallet, angalia miamala hii hapa, miamala yote hii, miamala hii hapa. Umeona hii miamala yote imefanyika katika hii wallet tangia kuanzia tarehe 31 mwezi wa 5, 280, 10, 10, 15, 10, 10, 20, 40, 80, 143, 160, 160, 257, 257. Hiyo miamala yote 630, 630, miamala imeenda 40, 80, umeona 200. Hiyo miamala yote hiyo kuthibitisha kwamba hiki kitu zile hela zinaenda kwenye wallet. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, watu huwa wanasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu mtu unaokuwa unasema kwamba hiki kitu, hivyo vitu mimi hivyo ni vibaya, ndio wanakuambia kwamba nionyeshe hicho kitu kizuri ambacho unakifanya, alafu tuambie wewe umepata nini. Unakuta kwamba kile kitu hana, unakuta kitu ambacho hana. Sasa angalia, umeiona hii dola 17,000 hii dola 17,000. Angalia, ukiangalia upline wa hii account ni dola, ni ID namba 1357. 1357. Hii 1357, 1357 hii hapa. Nita log out hapa. Nita log out. Ukiingiza hii namba 1357 hivi, maana yake wewe hauna hiyo wallet. Lakini ukilog in hapa automatically, hapa ukilog in automatically utaona MetaMask inakwambia usign in hiyo wallet. Maana yake hii wallet imefunguka, yani nime log in automatically. Yani nime log in automatically. Kwa hii wallet hii hapa ina hii hapa yenye ID namba 13, hii hapa yenye ID namba 1357 yenye iliyopata dola 13,855 pamoja na ile wallet nyingine. Ngoja niwaonyesheni kwa kutumia, ngoja niwaonyesheni hapa. Na stop share, ngoja ni share tena hapa, afu na share tena hii wallet ni hii hapa. Ngoja nionyesheni hapa katika Mozilla hapa. Katika Mozilla nitaingia katika Forsage hapa, afu nikiingia katika Forsage utaona kitu hapa na login automatically kuonyesha kwamba hii wallet ni ambayo naenda kuonyesha, hii account naenda kuonyesha ni kitu ambacho mimi nimekipata. Itazunguka automatically, utaona hapa nimepata dola 17,955. Hii ni account yangu, wallet yangu ndio imeifungua. Umeona wallet yangu ni hii hapa, hii hapa utaiona hapa, hii wallet yangu hii hapa. Umeona sasa hii wallet, ngoja nionyeshe. Hii hapa wallet yake, hii hapa wallet yake. Alafu sasa ukija sasa katika hicho utaangalia hiyo 17,955 ukijumlisha na ile 13,000 ni zaidi ya dola 30,000. Sasa dola 30,000 hiyo ni katika miezi miwili. Katika miezi miwili imewezekanaje? Ni kwa sababu ya kupata malipo mazima mazima. Unapokea malipo mazima mazima yote ya kazi ambayo umeifanya. Sasa je, ni sehemu gani ambapo mimi ningeweza kupata dola 30,000? Wapi? Katika programu gani? Utawatengenezea watu dola 30,000, lakini wao watakupa labda mshahara wa milioni 2, Watakupa labda mshahara wa milioni 3 kama unafanya vizuri, lakini katika Forsage unapata malipo mazima mazima. Sasa ndugu zangu, wewe mwenyewe unaweza ukachagua mbivu na mbichi, umeelewa. Utaweza kujua, je, wapi kuna Freemason, umemwona Freemason wapi, umeiona scam wapi? Kila kitu kiko kwenye wallet yako, hakuna mmiliki, ni maprogramu ambayo yapo katika blockchain. Kwa hiyo mimi nimekupa elimu, nimemaliza. Kesho tena nitairudia tena Forsage uione. Ikifika Jumatatu naanza kufundisha blockchain upya. Tafundisha blockchain, tafundisha cryptocurrency, tafundisha smart contract, nitafundisha sehemu nyingine yoyote. Kama unataka kwenda kuifanya hiyo program, aliyekualika atakushirikisha, atakuonyesha na kila kitu kitaenda vizuri. Sasa mimi naingia katika Zoom meeting nyingine sasa hivi. Kwa hiyo mimi naomba niwaache, nitawatumia video ya hii meeting ya leo, nitawatumia ile video ya meeting ya jana nimeshaituma kwenye group, utaweza utaelewa, hasa utaamua. Hizo ndizo mapinduzi ya nne ya viwanda. Hela zinaelekea huko, pesa nyingi zinakimbilia huko. Kwa hiyo inabidi na wewe uwe na akili timamu, uwai, utege kule, ufanye uweze ukatimiza ndoto zako, kwa sababu programu zilizopo katika mapinduzi ya tatu ya viwanda haziwezi kukutimizia ndoto zako. Swala la ajira sasa hivi hamna ajira. Ukiangalia sasa hivi biashara nyingi zinakuwa unakuwa unasumbuliwa, lakini katika smart contract ndio mapinduzi ya nne yanapohamia kule. Kwa hiyo uzuri, program sio ya kila mtu. Kwa mtu yoyote ambaye ana mindset ambayo imeenda anaweza akafanya, tunaweza tukamuongoza akafanya vizuri. Naomba niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki sana. Bye bye.